Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kings Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka. Hapa nazungumzia si wengine bali ni Simba Sport Club, mnyama kabisa akiwa mawindoni kuweza kuhakikisha anatetea ama kulichukua taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kwa sababu yuko pale juu. Lakini sambamba na hayo hajasahau kuhusiana na ishu ya usajili ndani ya kikosi chake. Unafahamu ya kwamba kumekuwepo na stori za nyota wawili ambao ni wakubwa ambao wanapaswa kuweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Ni nani hao? Utakwenda kujua kwa siku ya leo, lakini taarifa hii nimekusogezea ikiwa na uthibitisho maalum kabisa ambao vyanzo vyetu makini vimeweza kupata taarifa kuhusiana na Feitoto kumalizana na waajiri wake wa sasa ambao ni Simba Sport Club. Achana na mambo ya Azam kule, unaambiwa tayari wameweza kumalizana kila kitu. Nimemalizana vipi? Utakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Kings Media, jua kwamba taarifa nyingi zitakuwa zimekupita hapa katikati. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi, bonyeza neno jekundu hapo lililoandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Kings Media, karibu tuzungumze yale makubwa yote yanayoendelea kwa sasa. Ebana, kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club ambacho kinasubiri draw ya ligi ya hapa nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo nafahamu ya kwamba Simba ndio wawakilishi pekee sasa hivi kwenye mashindano ya kimataifa. Wengine wote kazi iliwashinda, wakamsusia Simba Sport Club ambaye yeye amepiga hatua kwenye hilo. Ni kwamba zaidi ni shaili kwamba hakuna mtu ambaye anajua ama anapuuzia ubora wa klabu ya Simba kwenye ishu ya kimataifa. Sasa tutoke huko tuelekee katika ishu ya usajili, ambapo klabu ya Simba Sport Club ambayo ilikuwa ikiwa katika tetesi kubwa ya kumalizana na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans, hapa anazungumzia Maxi Mpia Nzengeli ambaye hivi karibuni ameweza kuzuka taarifa ya kwamba Maxi Nzengeli anakwenda kujiunga na kikosi cha klabu ya nazungumzia Simba akitokea katika kikosi cha Young Africans mara baada ya klabu ya Simba kudaiwa kuweza kumnunua mchezaji huyo moja kwa moja kutoka katika klabu yake ya Maniema Union, wakitaja kwamba nyota huyo yupo kwa mkopo ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Hivyo basi wanaona ya kwamba ni fursa sahihi kuweza kumchukua moja kwa moja kwa sababu Young Africans yupo kwa mkopo na mkataba wake unaelekea ukingoni. Kwa hiyo Simba inaelezwa kwamba wako pale Kinshasa Kongo, akiweza kujadiliana mawili matatu juu ya kuweza kumalizana na Maniema ambao ndio wamiliki wa mchezaji huyo. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na kile kinachozungumzwa kwa sasa kuhusiana na Feitoto. Kumekuwepo na taarifa ya Feitoto kujiunga na kikosi cha klabu ya Simba toka mwanzoni mwa msimu huu, lakini mambo yakawa ni magumu kutokana na kipengele ambacho Azam FC wamekiweka katika mkataba wa Feitoto, ambapo awali ilikuwa inaonyesha kwamba wanahitaji kulipwa zaidi ya bilioni kuanzia 5, lakini kadiri siku ambavyo zinazidi kwenda ule mkataba unazidi kupungua na sasa umefikia thamani ya dola 500,000 sawa na shilingi bilioni 1.3. Kama unahitaji kumpata Feitoto kwenye timu yako, kwa hiyo unapaswa kwenda kuwalipa Azam hicho kiasi cha pesa. Sasa baada ya tetesi kuvuma Feitoto kwenda Simba, Abdulkarim Nurdin CEO wa Azam FC ametoa msimamo wa klabu hiyo juu ya kiungo huyo Faisal almaarufu kama Feitoto. Wanasema ya kwamba binafsi ni kwamba hawana mpango wa kumuuza Feitoto kwa kuwa bado msimu wa ligi kuu unaendelea. Mpaka sasa wanamhitaji kwa sababu nyota huyo ni moja kati ya nyota muhimu. Wanasubiri mpaka msimu umalizike ndipo watakapoweza kufungua milango ya kuzungumza juu ya kile kinachoendelea kwa sasa. Unaona bana.
Katika ligi kuu na pamoja katika mbio za kufukuzia kushiriki katika kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Anasema ya kwamba kumuondoa Faisal ni kama kwenda kinyume na ustawi wa timu kwa msimu huu. Unaona bana, kauli ya CEO hapa anazungumzia Nurdin akiweza kuzungumzia juu ya issue ya Feitoto kutua ndani ya kikosi cha klabu ya soka si wengine bali ni Simba Sport Club. Kwa hiyo akawaambia wasubiri mpaka mwisho wa msimu. Lakini kwa upande wa Feitoto, yeye alisema ya kwamba yupo tayari kwenda kufanya kazi kokote kule ambako wao wataweza kupendekeza ni wapi sehemu sahihi ya yeye kuweza kutua, basi bila shaka hana hofu na hilo, atakwenda kufanya hivyo. Hii hapa ni Kings Media, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo ukaacha.